If anything happens, sikila kavali banyala wanaweza ng'oa namba 2 aliyeleta kura milioni 4 na vewe namba 3 walera chikula 200,000. Nataka niambie Mheshimiwa Spika Wetangula, vile niliambia Riggy G, ukiona mwenzako ananyolewa kichwa chako tia nini? Maji.
Tulikuwa tumekubaliana kwamba huyu Moses Masika Wetangula kwa niaba ya watu ya mkoa ya Magharibi atakuwa Speaker of the National Assembly. I want to assure you, hiyo haiwezi ikabadilika. Yale matamshi ambayo inaenezwa na watu kwamba vile tumefukuza Riggy G, sijui tutakuja kufukuza Speaker Moses Wetangula, hiyo ni fitina ya Wangoyo ambayo ndio ndoto ya mchana, haiwezi ikatendeka Kenya hii yetu. Kwa sababu Papa wa Roma sio mtu tu ya kuchukulia kwa kiti na kuwekwa chini. Huyu ni mwanaume kamili, na I can assure you all is well. Tutaendelea vile tulipanga.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Eugene Wamalwa kuweza kutoka na kuweza kusema maisha yake yamo hatarini, lakini lazima awache ametoa siri ambazo zitawasaidia wabunge kadhaa na yeye kuweza kuwaokoa kutokana na jinamizi ambalo linaonekana linakuja wasipochange ama wasipobadilisha mambo ambayo wanaonekana kusema. Ni jambo la kushangaza zaidi Eugene Wamalwa ambaye ni mmoja wa Azimio ameonekana kuweza kuongea na kuweza kusema mambo ambayo yanastua zaidi, na Moses ameweza kurudisha.
Not last 2 weeks. And me, if I want to lead this country one day, I want everybody, including Eugene Wamunyinyi Mwes, to stand with me and behind me. I cannot go out there and make friendship nenibe ndekhilengo sekhwenyana ta. I want us to be one. Nobona bandi njei babele jamii ya Wakalenjin, jamii ya Wajaluo, they talk with one language. Lakini ifwe neno buli mundu enyalila, buli mundu akamanyile, buli mundu kesutila, buli mundu kekhakhara, buli mundu kelomela. It will not work. For Wamalwa to become the deputy president, vice president of the Republic of Kenya, we all stood behind him. Babunge ba Western boss khwaba mu Ford Kenya except Nambale. Wamala kacha kaba deputy president wa Kibaki. Lakini nekhuba busa Eugene achile okhu.
Aliongea haya alipokuwa anaongea na wananchi na kuweza kutoboa siri nyingi ambazo serikali basi imeonekana kuweza kufichia wananchi ambao waliweza kuitupia kura. Ameongea na kuweza kusema kana kwamba kama kuna mtu anafaa ajichunge zaidi na zaidi ni Moses Wetangula, akisema kana kwamba Moses Wetangula asipokaa makini basi wataweza kumng'atua vile vile tu ama mtindo ule ule waliofanyia Rigathi Gachagua. Ameweza kuuliza maswali ambapo ameweza kusema Rigathi Gachagua ni mtu ambaye aliweza kuleta kura milioni 2 na Moses Wetangula ni mtu ambaye aliweza kuleta kura 200,000, basi ni mtu ambaye anaweza kung'atuliwa zaidi na zaidi, na kuweza kusema ni serikali ambayo haijali na haitaki kujua kana kwamba ni wananchi ama kana kwamba wewe ni nani. Ni serikali ambayo inapita na kila mtu. Kwa mfano ameweza kupeana Raila ambaye alikuwa kiongozi wao na baadaye akaweza kunaswa na kuweza kuingizwa kwenye serikali na basi wakaweza kuachwa mataani. Kumbuka huyu huyu Eugene Wamalwa ni mtu ambaye aliweza kumuonya kitambo Rigathi Gachagua na kuweza kumpea onyo kana kwamba basi asiweze kumwamini William Ruto. William Ruto basi atakuja kumng'atua na kuweza kumng'atua, kumuondoa mamlakani, na ni jambo ambalo lilijionyesha wazi ambapo Rigathi Gachagua basi aliweza kung'atuliwa kutoka Kwenye kiti chake ambacho kiti hicho kiliweza kupewa Kithure Kindiki. Basi Moses Wetangula basi ameambiwa, Eugene Wamalwa ameweza kumwambia aweze kukaa makini zaidi na zaidi, akiweza kusema ni jambo ambalo wanapangiwa haswa na Rais Ruto na Kithure Kindiki, ambapo kiti hicho kitaweza kupatiwa mtu mwingine ambaye hajulikani, ama mtu mwingine ambaye hatakuwa ni mtu wa Kenya Kwanza Coalition ama chama cha Ruto. Imejitokeza wazi ambapo wananchi wameweza kutoa maoni tofauti tofauti, wakiweza kusema wanasiasa basi waliweza kuwasahau na baadaye kuweza kushughulisha na mambo ambayo hayana maana na kumsahau na mwananchi. Haya ndiyo aliyoweza kuyasema Eugene Wamalwa.
Nataka niambie Mheshimiwa Spika Wetangula, vile niliambia Riggy G, ukiona mwenzako ananyolewa kichwa chako tia nini? Maji. Lakini mbabole bandu befwe, efwe nakhwaba mu serikali ya Jubilee, ese nabolela omwami Wetangula ndi, babolanga bali ebundi yo niyo olisia kodi namwe naseyo, sekhwamangayo busa ta, khwamangayo nende sina? Likuma ita. Sabamupa likuma. Luno luri ese nase nelileyo. Yaani hawa tulipanga na Uhuru na Ruto tukanasa baba. Tuliponasa baba akafanya handshake akakuja upande wetu. Hawa wenzetu wa Kenya Kwanza pia naona wamefuata nyayo, wamefanya mbinu pia wamenasa nani? Sachile mu broad based luno. Niko nenya khubola wandase ndi engamia yakhulondilekho eli niyoli okona mesoko. Lakini lundi mbole lino bandu befwe, musiasa nolola the formations that keep changing, there are no permanent friends and no permanent enemies. Kumwaka kwicha oku, there will be new formations. There's a formation coming. Namulola niye Kwesu lalaba. Mulole nekoye omwana Mukamba niye alaba. Mulole Omuseve niye alaba. Kabali muchuluku Wetangula bakhupa likuma niyoli, omanye oli nende bawandayo lubeka olundi ulwo, wicha khukende fwesiko. Kanyalikha namwe sekanyalikha? Kalonzo omusale wa Wetangula ni, I'm your brother if anything happens. Sikila kabali banyala wanaweza ng'oa namba 2 aliyeleta kura milioni 4 na abewe namba 3 walera kura
200,000. Basi nami nakuomba usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.